20:4. Mathayo sura yake ya 20 na mstari wake wa 4. Jina la Bwana libarikiwe.
Amina, amina.
Nafikiri sote tumefika. Nataka nisome. Na hao nao akawaambia, enendeni nanyi katika shamba langu la mizabibu, na iliyo karibu nitawapa. Bwana Yesu asifiwe.
Amen, amen.
Karibu kiongozi.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Jamani, mbona tupo kwenye kibaridi? Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Sauti nyikani. Bwana Yesu asifiwe. Nouveau Paradis. Bwana Yesu asifiwe. Najua Amuru bendi wapo. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Sayuni. Bwana Yesu asifiwe. Basi niombe mkutano mzima tuweze kumuinua Bwana tukifanya hivi. Nikisema Bwana Yesu asifiwe tunamuinua. Amen. 1, 2, 3. Bwana Yesu asifiwe. Tunaweza. Hakika tunaweza. Tunaweza. Ni muda mzuri wa kuweza kumsimamisha kiongozi kwa ajili ya kutupa mahusia. Na nisiwe mchoyo sana. Nafasi hii kweli naweza, lakini kuna kofia iliyoko juu yangu. Amen. Mwana wa oota kila kanyongo anganya kitaleole akibanya kibila seke a ni motoche akibanya kibila seke ewono mwana anamona bila seke bamwicho ntwata bachwe seke wa mtoki wa seke.
Okay. Oh. And.
Karibu mzee. Karibu mzee. Nimemwita mzee kwa sababu ya heshima. Amen.
Amen.
Hebu piga makofi basi.
Inastahili.
Nimuombe mzee aweze kumkaribisha mwalimu wetu. Karibu.
Bwana Yesu asifiwe. Haleluya.
Amen.
Basi tusimame wote kwanza. Tusimame kabisa, usisalie chini wakati anakuja mwalimu. Tusimame. Usione na kukaraisha.
Hiyo ni kweli.
Kuna makanisa ya wenzetu ukienda ibadani utakuja umesimama hata mara 50. Ni kila kitu tusimame. Kidogo tusimame. Kwa utasimama mpaka utachoka. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Basi kwa heshima na taadhima, atakaposogea mwalimu tupige makofi na vigelegele kwa ajili ya kumkarimu. Bwana asifiwe sana. Basi karibu mtumishi wa Mungu, na Mungu akubariki sana. Makofi kwa Yesu na vigelegele. Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Mwenzako alafu mwambie Mungu anakupenda hivyo hivyo ulivyo. Kwa majina naitwa Dunia Songolo Mba. Kwa wale wasionifahamu, kwa upande wa kivuli mimi nipo nawajibika kwenye kanisa la Pefa. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo kabla hatujaendelea, labda kesho kulilala swali moja au mbili, nakaribisha kwa wale wenye maswali. Karibu.
Msifu Yesu Kristo.
Milele amina.
Mwalimu, nina maswali ambayo nataka unisaidie. Jana ile ulipotufundisha umetuambia habari za kucheza. Swali linakuja, je, kucheza ni halali kwa Mungu au la? Haya, lakini pia swali jingine linakuja, umetuambia, subiri nisome.
Labda ni jibu ya kwanza huku unasoma. Soma sasa huku ni kijibu ya kwanza. Swali lake la kwanza, je, kucheza ni dhambi au si dhambi? Kucheza si dhambi, lakini kunatakiwa pawepo kiasi. Na moja ya shida ya walimu ni kutokujua kufundisha tunda la kiasi. Kila kitu duniani Mungu amekiumba na kiasi. Ndio maana amemuumba mwanadamu siku sita, siku ya saba akapumzika. Neno kupumzika sio kanuni ya kimungu ya kwamba Mungu alipumzika kuwajibika. Neno kupumzika ni kutaka kuonesha huyu niliyemuumba ni mdhaifu, anatakiwa kufanya kazi na apate rest, apumzike. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo kupumzika ni muhimu. Ile ilitaka kuonesha nini? Hata utafanya kazi kuna kiasi. Ndio maana pia kuna muda wa kupumzika usiku, kulala. Lakini kumbuka, anayelala ni wewe, sio muda. Muda huwa haulali, lakini kwa sababu mwanadamu ameumbwa kwa mavumbi, lazima anatakiwa kufanya nini? Kupumzika. Kwa hiyo kucheza si dhambi. Hata Daudi alicheza, wengi tu walicheza, lakini panahitajika pawepo nini? Kiasi. Swali la pili, mtumishi.
Haya, ni ombe mara tena kuuliza kwamba je, jana ile mara tena ulitufundisha ya kwamba,
Unajaribu kushusha maiki kama hivi ninavyoshusha.
asante, ya kwamba hatuendi mbinguni, tutarisi na Mungu hapa duniani.
Shushia hivi.
Swali linakuja, je, maandiko yanajipinga au vipi? Kwa sababu hii Biblia inaniambia kwamba tutaishi na Mungu milele na milele. Nami naamini alipo Samia Suluhu Hassan kama rais wa nchi hii, ndipo ikulu ilipo. Sasa tutaishi na Mungu wapi? Kwenye umilele upi? Pale ni wapi? Je, itakuwa duniani hapa au mbingu ipi?
Ni mimi wa kujibu?
Ndio.
Asante. Swali lako ni nzuri, lakini nitalichambua kwa dakika chache sana. Tena narudilia, hakuna mtu atakayeenda mbinguni hata mmoja.
Ndio.
Isipokuwa kitabu cha Thesalonike wa kwanza kinaonyesha kuwa watu watamlaki Bwana mawinguni, sio mbinguni. Tunatakiwa kuelewa hapo. Na Thesalonike ya kwanza katika Talmud ilipotea. Ile ni Thesalonike ya pili sasa, ambayo tuna hii ya kwanza ndio iliyokuwa ya kwanza ya awali. Lakini swali lake ni kwamba watu wataenda kuishi wapi? Yesu alisema vizuri, popote mkusanyikapo wawili watatu niko katikati yenu. Pia akasema akaaye ndani yangu nami ni ndani yake. Swali la kwanza, Yesu yuko wapi sasa? Tunaye. Yesu hayuko mbinguni, tunaye, kwa sababu tunaishi naye, tunakula naye, tunatembea naye, tunalala naye. Bwana Yesu atusaidie sana. Lakini tatizo tulio nayo ni kwamba falsafa zetu zinakariri ya kwamba Mungu yuko mbinguni na watu wataenda mbinguni. Sasa turudi, watu wataishi wapi? Watu wataishi duniani. Kwa nini? Kwa sababu Ufunuo sura 21 inasema, kisha nikaona mbingu mpya na nchi mpya ikishuka kutoka mbinguni. Maana yake ni kwamba hii ya kwanza itaondoka, Ya pili inaondoka, alafu tunabaki na ile mpya. Yesu atakuja na tutaishi naye mbinguni. Hakuna mtu hata mmoja ataenda mbinguni bwana, hata mmoja. Na Yesu hayuko mbinguni, Yesu tunaye, sababu amesema mkusanyikapo wawili watatu, niko katikati yenu. Bwana Yesu atusaidie sana. Kwa hiyo kitu ambacho tunatakiwa kujua, hasa elimu ya eskatolojia inaleta kelele sana, na elimu nyingi tunazozifundisha za eskatolojia zimeanzishwa na Adventist wa Sabato, ya kwamba kanisa litaenda hewani, litakaa. Lengo la kanisa kwenda hewani ni kwa sababu la kuepusha watakatifu na dhiki kuu, lakini hakuna andiko lolote linaonyesha kuwa kanisa litaishi milele hewani. Kwa hiyo Biblia iko wazi ya kwamba watu wote watakaa duniani. Kwa maana hiyo, Mungu sio mjinga wa kumweka mwanadamu duniani. Mungu hakumuumba mwanadamu duniani kwa kusudi ya muumbe tena afanye nini? Amtoe. Mungu alimpa mwanadamu aishi duniani kama mtawala. Na utawala wa mwanadamu hauna kikomo. Utawala wa mwanadamu ni wa milele, kwa sababu hata Kristo akija kutawala atakuja kutawala pamoja na nani? Na sisi. Bwana Yesu atusaidie sana. Kwa hiyo in general ni kwamba hakuna mwanadamu atakayeishi mbinguni. Ndio nishakuona. Wanadamu wote wataishi duniani. Na tatizo tulionayo ni hii, watumishi wa Mungu. Ameuliza swali vizuri sana, amesema alipo Samia, si ndio amesema? Alipo Samia ndipo alipo nani? Ikulu. Si ndio hivyo? Yesu akaomba nini kwenye Mathayo sura ya 5? Baada ya hotuba mlimani akasema, Baba yetu uliye mbinguni, jina lako litukuzwe, ufalme wako uje, mapenzi yako yafanyike hapa duniani kama. Kumbe hapa duniani mtu aliyeokoka anaishi kama yuko wapi? Basi. Na swali, Yesu amesema sitawaacha kamwe wayatima, nitawaagizia. Alimwagiza nani? Roho ni nani? Ni Mungu. Sasa kama tuna Mungu, ikulu liko wapi? Kama tuna roho, ikulu liko wapi? Sasa ni sisi tu kutokumtumia huyo roho basi. Lakini alipo roho, kumbuka Mungu amefanya kazi kwa nyakati tofauti tofauti na majira tofauti tofauti. Mtume wa kwanza ni Mungu mwenyewe amemtafuta Adamu. Mtume wa pili Yesu amekuja ameuvaa mwili akachagua tenashara. Mtume wa tatu ni sisi ambaye ni mitume wa roho. Kwa hiyo unapoimba ya kwamba otwe tata otwe ashitwalia ose otwe ta elungi roho shuka ashisalalia ose otwe sala ule lungi sacho sala abeli. Bwana Yesu atusaidie sana. Sawa. Hajamaliza anasema.
Hujaniridhisha.
Sawa.
Ninaposoma kitabu hiki cha Wafilipi 3:20, lakini pia ninapoenda kusoma kitabu hiki pia cha Ufunuo 21:3, nianze kwanza na Wafilipi 3:20, nasema hivi. Inasema, kuna mtu ambaye ana kitabu cha habari njema? Hakuna? Basi nisome tafsiri ya Zanzibar inasema.
Cha mimi ni kutafsiri na version zote 175.
Asante. Mwalimu, naomba unielewe kwa makini. Hapa tupo darasani.
Okay. Hakuna shida.
Ni kwenye darasa tena, hawa ni watu wa Mungu ambao wanatakiwa waijue Biblia vizuri ili waendapo nyumbani watoke na kitu. Inasema hivi katika Kiswahili hiki, alafu utasoma huko. Wafilipi 3:20, neno la Bwana linasema hivi: kwa maana sisi wenyeji wetu uko mbinguni, kutoka huko tena tunamtazamia Mwokozi Bwana wetu Yesu Kristo. Wenyeji wetu uko mbinguni. Lakini pia nimalizie hapa ili unisaidie mwalimu, mimi ni mwanafunzi wako, usinichoke. 21:3 ya kitabu cha Ufunuo, neno linasema hivi: nikasikia sauti kubwa kutoka katika kile kiti cha enzi ikisema, tazama maskani ya Mungu ni pamoja na wanadamu, Naye atafanya maskani yake pamoja nao, nao watakuwa watu wake, naye Mungu mwenyewe atakuwa pamoja nao. Nisaidie mwalimu.
Sawa. Unapogusa kitabu cha Wafilipi, rafiki, ni kitabu ambacho Paulo amekiandikia Rumi akiwa mfungwa, na ameandika pale Wafilipi ikiwemo na Efeso, ikiwemo na Kolosai. Na zile nyaraka, lengo la kuandika ni kwa sababu wengi waliokuwa wanasimamia zile kanisa walikuwa wamevunjika moyo kufungwa kwa Paulo. Kwa hiyo akili yao inajua ya kwamba vile Paulo ameisha. Kwa hiyo anawatia moyo ya kwamba tulieni, msiteseke kuuiwa kwangu, maana sisi wenyeji wetu sio hapa, wenyeji wetu ni wapi? Ni mbinguni. Swala wenyeji wetu ni mbinguni, sio nchi. Ni swala la kiimani ya kwamba mimi hata nikifa nitapumzika pamoja na nani? Na Kristo. Kwa hiyo sasa, kipindi Paulo anataka kuonesha ile andiko ya kwamba wenyeji wetu ni mbinguni, anataka kumaanisha nini? Ya kwamba popote pale palipo Mungu ndipo palipo nini? Mbingu. Kwa sababu unaona kipindi unaanza kuangalia kipindi Paulo anaandika barua ya Efeso, ameiandika kimwili, hata Filipi kimwili. Mfano sura ya 6 ya Filipi ya Efeso, mbele yake kuna askari, alafu anamuona askari amevaa makombati ya wapi? Ya jeshi. Alafu anasema therefore, hatimaye mzidi kuwa hodari huku mmevaa silaha za nini? Za Mungu. Anaanza kuwaka, vaeni chepeo ya wokovu. Anaona mbele yake askari amevaa chepeo. Kwa hiyo anatoa kitu kimwili anakiingiza nini? Kiroho. Anaona mbele yake amevaa nini? Ngao. Anasema huku mkijifunga ngao ya nini? Ya imani. Anavitoa kimwili anaviingiza nini? Kiroho. Kwa hiyo ukitembea ya kwamba Paulo anaandika ya kwamba ndugu zangu wenyeji wetu ni mbinguni. Ndiyo, ni mbinguni, lakini mbingu ipi? Kwa sababu hata wasomi imefundisha kuna mbingu saba, lakini hakuna hiyo andiko. Kuna mbingu tatu tu. Tena ni Paulo amefunuliwa mbingu tatu tu. Lakini zile mbingu Biblia iko clear kwamba ukianza hapo Mwanzo 1:1, hapo mwanzo Mungu aliziumba mbingu na nchi. Kipindi anaumba zile mbingu na nchi, mwanadamu alikuwa wapi? Yeye Mungu alikuwa wapi? Kwa hiyo usitake kumchukua Mungu ukamweka sehemu moja. Mungu alikuwepo kabla ya mbingu na nchi. Ndo Mungu. Ndo maana ya jina Elohim. Neno Elohim lina tafsiri saba. Maana yake ya kwanza, aishie milele, atendaye, aliye na uwezo wa kujisababisha kuishi, anayejua yote. Ndo maana ya neno Elohim. Kwa hiyo hata wewe usipomwabudu, yeye atasababisha mtu umwabudu. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo tusitaki kumchukua Mungu tukamweka kwenye kaboksi fulani. Ninachojaribu kuonesha ni kwamba Mungu yupo, na popote Mungu alipo serikali ipo. Mfano leo ukimkuta pepo amepagawisha mtu, utafanya nini? Atatoka, atatoka, atatoka. Kwa nini atoke? Unaye Mungu, na kama una Mungu, mbingu iko wapi? Sasa
Mwalimu, ya mwisho. Haya, msinichoke. Jana ile umetufundisha ya kwamba ipo siku Afrika itaitawala dunia. Naomba mwalimu tusaidie. Andiko lipi ambalo umenukuu wewe utusaidie na sisi, kwa sababu tawala za dunia hii zimeandikwa katika kitabu hiki cha Ufunuo 17 kianzia 9 unashuka. Tumeziona tawala zote zimekamilishwa. Sasa naomba unisaidie, isiwe kwa maneno tu mwalimu, unisaidie andiko ambalo umelinukuu, tusaidie sisi wanafunzi wako tujue ya kwamba dunia hii ipo siku itatawaliwa na Waafrika. Asante.
Bwana Yesu asifiwe. Hiyo ndio ilikuwa swali yangu, lakini mzee amenitangulia, niache tu naiongezea. Tunaposoma kitabu cha Danieli sura yake ya 2, Nebukadneza anaota ndoto ambayo inatafsiriwa na Danieli mwenyewe juu ya wafalme wa dunia. Mungu mwenyewe anamuonyesha tena Danieli kwenye sura yake ya 7. Je, les Africains to kwenye Mnyama namba ngapi? Au na sisi ndio ule mapembe wa mnyama wa nne?
Asante. Swali ni nzuri na ni tamu. Unapogusa kitabu cha Danieli, rafiki yangu, naanza hapa alafu namalizia Ufunuo. Danieli ana sura 12 ambayo yamegawanyika mara mbili. Sura ya pili hadi ya 7 imeandikwa Kiaramaik. Sura ya kwanza ya 8 hadi ya 12 imeandikwa Kiebrania. Na kila sura imeandikwa hivyo ili ujumbe wafikie wenyeji. Na kitabu kile kina ndoto 4. Ndoto ya kwanza unaipata sura ya pili ambayo ni ndoto iliyosahaulika, ambayo ndoto ile ni sanamu aliyogawanyika mara 4. Ndoto ya pili ni ndoto ya sura ya 4 ambayo ni mti mrefu uliyefika mbinguni, utawala Nebukadneza unakatwa miaka 7 na kula majani. Na ndoto ya tatu ni sura ya 7 ambayo ni wanyama wa 4 waliotoka baharini. Ile ndoto ya kwanza ya sura ya pili ilijirudia kwenye mfumo wa wanyama wa sura ya 7. Kwa hiyo bahari inayosemwa pale sura ya 7 sio bahari bahari, kiunabii ni bahari ulimwengu. Na wale wanyama wanne wanaosemwa pale, moja ya wale wanyama kuna mnyama asiyekuwa na jina, ambaye yule mnyama asiyekuwa na jina ndio mnyama mwenye pembe 10, ambaye kutachipuka pembe moja itakuwa na macho na itakuwa na mdomo. Lengo la macho ni nini? Ataona sana, mdomo atashawishi sana, ambaye ndo nani? Antichrist. Na humo ndimo atakapotokea shetani. Kwa hiyo ndani ya Antichrist wasomi wengi tunakubaliana ya kwamba wengi atatokea kwenye kanisa la Roman Catholic. Hiyo haipingiki. Hata ukiniita sasa hivi nitaprove. Lakini swali limekuja, issue ya kiutawala. Issue ya kiutawala umeniambia ya kwamba je, wa Afrika watapata utawala? Na kujibu leo. Jambo la kwanza, sio yote yaliyoandikwa, yangeliandikwa yote yasingalibebwa. Hiyo sio mimi, ni andiko. Yohana sura ya 20. Jambo la pili, naenda kwenye Biblia hiyo hiyo. Jambo la pili, mtawala wa kwanza kupinga kanuni ya kimungu ni Nimrod, mtu wa Ethiopia. Mwanzo sura ya 11. Na Nimrod yule ni mwanzilishi wa mambo makuu matatu. Moja ni mwanzilishi wa Freemason, mnayoiita Freemason leo. Hata huyu mtu anayeitwa Adi Dassler, huyu ambaye ametengeneza nguo za Puma na Adidas. Ile Adidas ukiigeuza hivi utaona piramide pale. Maana ya Adi Dassler yule ameanza kwenda kutengeneza kile kiwanda akiwa na degree 3 za kuzimu. Ndio maana ameweka pyramid, ila imelala hivi huwezi ukajua. Ila ukisimamisha hivi utaona pyramid ya Misri. Kwa hiyo yule Nimrod ndo mwanzilishi wa kitu kinachoitwa Freemason, Mwafrika wa Ethiopia. Nimrod ndo mwanzilishi wa kitu kinachoitwa ibada la miungu. Nimrod ni mwanzilishi, ameingizwa kwenye utatu wa mwanadamu, kwa sababu kuna aina tatu za utatu. Aina ya kwanza utatu wa Mungu Baba, Mwana na Roho. Hakuna Mungu Baba, Mungu Mwana na Mungu Roho, hakuna. Kuna Baba, Mwana na Roho. Hawa hizi nafsi tatu ndio Mungu. Kwa hiyo ukiingia nafsi utatu wa tatu, kuna shetani, nabii wa uongo na Antichrist. Na ukiingia utatu wa mwanadamu ni nani? Nimrod, Semrasi na Tamuzi. Na Tamuzi, Nimrod ndio mwanzilishi wa msalaba duniani. Na msalaba wake ulikuwa umeanza na T ambao ni Tamuz God, na ndio uliokuwa unatolewa tarehe 25 Desemba sadaka. Kwa hiyo tunachotaka kusema ni kwamba Mungu anatambua thamani ya nguvu ya Afrika. Jambo la pili, nchi zote zamani zilikuwa zinakimbilia zikipata njaa zinaenda wapi? Misri. Sijui kama naeleweka vizuri hapa. Zinaenda Misri. Misri iko wapi? Afrika. Kwa lazima maisha ya zamani yarejeshwe. Mungu leo, fanya statistic leo, wahubiri wakubwa ni wa Afrika. Wahubiri wakubwa wengi tunaenda Marekani tunahisi labda wana Mungu. Hawana Mungu wazungu. Wazungu ni watu wa kwanza kutumika na vitu vya demon. Vitu vikubwa sana wazungu. Japokuwa hata wao wanajua. Na unaweza ukafanya huduma na mzungu, mzungu hajui vita vya kiroho. Hata robo. Hajui na hawezi akajua. Ndio maana Utakuja kuangalia hata katika kanuni za kuishi kwetu na wazungu ni tofauti. Kwa hiyo swali lenu limekuja hivi. Sasa unadhibitisha wapi ya kwamba Waafrika ndio watakaokuja kutawala ulimwengu? Kimaandiko ya kwamba Waafrika watakapokuja kutawala ulimwengu haipo. Naeleweka vizuri jamani? Unajua tatizo ya watu, tunapenda andiko litafsiri tunavyotaka. Lakini Biblia sio hivyo. Biblia haielezi unavyotaka, ila wewe unatakiwa kufuata inavyotaka. Kwa sababu ile Biblia imeandikwa kitambo. Unajua kama ukisoma historia ya kanisa, Injili ilifika Uganda kabla ya kufika Marekani. Injili hii tunayoihubiri leo ilifika Uganda hapa ambako ukienda sasa hivi ni 60,000 unalala, kabla ya kufika Marekani. Biblia ulio nayo imetafsiriwa Tunisia, sehemu moja inaitwa Carthage. Hiyo Biblia Afrika. Sisi tunafahamu brother. Maseptuangita watu 70 wamekaa Afrika. Tunajua. Kwa hiyo ninachotaka kuonesha ni kwamba kuna nguvu ya Mungu itakayoinuka ya Waafrika kuhubiri injili duniani pote na haitazuilika. Ndio maana mzungu hawezi akaishi kwa imani, lakini Mwafrika anaweza kwa imani. Mzungu ukimwambia ale hichi chakula tunachokila sisi hapa atakufa. Lakini sisi hatufi. Tunaishi kwa imani. Kwa hiyo unapogusa issue ya Ufunuo, rafiki yangu, ya sura ya 17, unataka kugusa issue ya Kaaba, hizo tunafahamu. Lakini nataka nikwambie issue tunayosema ya uamsho sio issue ya kuandikwa kwenye Biblia. Issue ya uamsho ni issue ya kimafunuo. Na hata wazungu wenyewe wanatambua ya kwamba saa 11 za kuhubiri injili kwa mujibu wa andiko hili itahubiriwa na Waafrika. Wanafahamu hilo. Ndio maana leo kama uko kwenye ulimwengu wa kimishonari utawaona, ingia kwenye statistic, nchi ya kwanza kutumwa mishonari dunia nzima Nigeria, tofauti na Marekani. Ya pili ndio inachukua Brazil. Wasomi, angalia sasa hivi statistic ya wasomi, utakuta Nigeria, Ghana, Cote d'Ivoire imekamata chata. Lakini sisi tunajidharau tu. Na hata Kongo ikisema ipate amani miaka 5 itakuwa ndani ya wasomi wa Afrika na dunia itahesabika. Lakini kwa sababu wasomi tulio nao hawana fati ya kazi, ndio maana tunaonekana Kongo haina nini? Wasomi. Kwa hiyo hiyo tunakupa statistic inayokubalika. Adamu ndo mtu wa kwanza kuumbwa. Sasa kule Adamu alikoenda Nodi alimuoa nani? Kaini alimuoa nani? Na Adamu na Hawa ndo mtu wa kwanza kuumbwa. Nafikiria ndo hivyo. Sawa. Kule alikoenda aliyepanga mji ule jina ni Kaini, Nodi. Lakini uhalisia ni kwamba Kaini alimuoa dada yake. Adamu nimegusa hapa mimi. Nimejaribu kueleza kwamba Adamu alizaa watoto wa kike na wa kiume. Na ukiingia kwenye eschatology ya wenzetu Waislamu, kwa sababu mimi ni Muislamu pia. Mimi ni Muislamu. Kila Mkristo anayemfuata Kristo ni Muislamu. Kwa sababu neno Uislamu maana yake ni unyenyekevu. Basi. Kwa hiyo kwa sisi Waislamu tunasema Kaini alizaa mabinti wazuri, binti moja mzuri sana, eskatolojia ya Kiislamu. Yule binti mzuri sasa ikaonekana watafanyeje ili mmoja amuoe. Ikaonekana hapana, kila mmoja atoe nini? Sadaka. Ile sadaka itakayokubalika, yule wene ile sadaka ndiye atakayefanya nini? Atakayemchukua. Nasema ni Waislamu, havijaandikwa. Jamani, naeleweka vizuri eh? Sasa baada ya kutoa ile sadaka, moja kwa moja Kaini sadaka yake ikakosa nini? Kibali. Sadaka ya Abili ikapata nini? Kibali. Kumbuka Seti alikuwa hana baraka kwa Mungu. Seti alikuwa hana baraka kwa Mungu. Aliyekuwa na baraka ni nani? Ni Abeli. Kwa hiyo baada ya Abeli kufa ndio maana Seti alizaliwa, akasema badala ya. Maana ya Seti ni badala ya. Kwa hiyo inawezekana unaweza ukawa kanisani au kwenye familia huna baraka, lakini kwa sababu ya mtu fulani kupoteza na kutokujitambua ukateka baraka zake. Inawezekana. Kwa hiyo baada ya yeye sasa ndo akamchukua yule dada, kwa sababu Mungu alisema moyo wako umeghadhibika, je, ukitenda mema hautapewa mema? Kwa hiyo moja kwa moja yeye akaona hapana, ndo akamchukua yule dada yake akaondoka naye wapi? Nodi. Nasema hiyo ni eskatolojia nini ya wenzetu Waislamu. Lakini kwa sisi Wakristo tunajua ya kwamba swali nyingine hapana. Kwa sisi Wakristo tunajua ya kwamba mtu wa kwanza kuumbwa ni Kaini, mtu wa kwanza kuumbwa ni Adamu na Hawa, na wakazaa mabinti na wanaume, na tunafahamu ya kwamba kule alienda akaoa watu wake. Na hii changamoto pia inakuja kutokea kwenye Mwanzo sura ya 6, ambazo utaona kule wana wa Mungu walikuja kutembea na wana wa nani? Wa wanadamu. Wale wana wa Mungu ni uzao wa Seti. Hawa wana wa wanadamu ni uzao wa nani? Wa Kaini. Ndo wakazaa Wanefeli, watu wakubwa mno duniani. Kwa hiyo iko clear. Mwingine akikwambia, wengine sasa watakwambia Adamu sio mtu wa kwanza kuzaliwa, ila Adamu ni mtu wa kwanza kuamini nani? Mungu. Hamjaisikia hiyo elimu? Wengine watakwambia hivyo, lakini hakuna reference. Hatuna reference yoyote. Sema tu Biblia ni insha. Neno insha maana yake inatembea na tukio fupi fupi maalum. Ndio maana unaweza ukakuta Ibrahimu akawa na miaka 70. Ukiingia verse ya inayofuata alipokuwa miaka 99 akafanya hivi. Hapa katikati mambo mengi yamefanya nini? Yamebaki. Ndio maana unatakiwa kusoma kwenye commentary sasa. Sijui kama nimeeleweka hapo. Haya, twende. Jamani, msilete swali nyingine tena ili tuendelee. Swali lake ni kwamba je, ni mtu gani anayestahili kuvaa kitambaa? Sawa, ni swali nzuri. Hii unatakiwa kuitambua sana kwenye Wakorinto wa kwanza sura ya 11. Lakini sikiliza rafiki yangu, nihijibu kiharaka haraka. Neno kuvaa kitambaa sio swala la Agano Jipya, ni swala la Agano la Kale. Na neno hili lina maana moja tu, kuonesha mtu amemilikiwa na mtu. Kwa hiyo anayepaswa kuvaa kitambaa ni mke wa mtu. Lakini naomba mnisikilize vizuri. Naomba mnisikilize vizuri. Lakini dhehebu zingine zinaweka kuvaa kitambaa. Je, wanafanya dhambi? Hapana. Kwa nini? Kwa sababu Mungu anafanya kazi na makubaliano mazuri. Sijui kama naeleweka vizuri. Kwa nini? Kwa sababu gani? Mnajua kwa nini ilianzishwa kitambaa? Ukisoma history ya kitambaa, ilianzishwa kwenye kanisa la Korinto. Kwa nini? Kwa sababu wengi waliookoka Korinto walikuwa makahaba. Kwa hiyo wakiingia kanisani wanaingia kutishana nywele, mameshi. Soma namba. Soma namba. Yaani ni kama amesuka 50,000, wa 20,000 atasema nini? Paulo akaangalia, kwa sababu Paulo alikuwa na doctorate 5. Akaangalia, alikuwa na moja criminology, 2 science, 3 leadership, alikuwa na 5 kabisa. Kwa hiyo baada yeye kuangalia akaona, akasema mwanamke asiseme, bali aende amuulize nani? Mume wake. Ile yote ilikuwa ni zile sintofahamu za soma namba nini na nini isiwepo. Lakini yeye alitaka kuonesha hivi, kusuka sio dhambi, wala kuvaa kitambaa sio dhambi, ila majivuno kutoka moyoni, yani utu wa ndani uanze kutukwa, utu wa ndani uanze kupendezwa, ndio uje upendeze utu wa nini? Wa nje. Kwa hiyo kama unasuka wala unavaa kitambaa cha maana, hata vitambaa kuna vitambaa vya 100,000 sasa hivi. Kwa hiyo kama unaenda unanunua vitambaa eti enu Yesu anga na enu ni zero kwa Mungu. Kwa hiyo kama utavaa kitambaa sio dhambi. Huu ni ugomvi ambao tuko nao na mama sana.
Mama hawezi hata akaombea mpaka avae kitambaa. Hey, mzee, sio vitu. Kwa hiyo uhalisia ni kwamba swala la kuvaa kitambaa ni kuonesha mtu ameolewa. Lakini kama utavaa hata hujaolewa sio dhambi. Lakini tunachokosea ni kile kujaribu kuonesha wale ambao hawajavaa kitambaa hawataimba, hawatafanya. Hili ni swala kama la ubatizo. Wengi wanafikiria labda ili mwimbaji aimbe mpaka abatizwe. Havina uhusiano na sio Biblia. Kubatizwa ni swala la mtu ameshakomaa kiroho, lakini kuamini ni bora zaidi ya ubatizo. Ila akiwa kanisani lazima atekeleze yote, lazima pia abatizwe. Lakini huwezi ukamkataza mtu asiimbe kisa hajabatizwa, sio Biblia. Na huwezi ukanipa hiyo andiko, kwa sababu kuna aina sita za ubatizo, huwezi ukanipa hiyo. Kuna ubatizo wa moto, na kila ubatizo na kanuni yake. Unaposema ubatizo wa maji, wakala wa ubatizo wake ni mwanadamu. Mahali pa kubatizia kwenye ulimwengu wa damu huu hapa. Unaponiambia ubatizo wa Roho, wakala wake ni Yesu Kristo. Mahali pa kubatizia kwenye ulimwengu wa Roho. Kwa hiyo ili ubatizo unatakiwa kuamini. Ubatizo wa moto upo, ubatizo wa nini? Ubatizo wa Waisraeli, ubatizo wa imani upo, ziko aina sita. Kwa hiyo kitu ambacho tunaanza leo kuumana ni kwa sababu tunaanza kuona kuwa mtu ambaye hajabatizwa kwa maji hajaokoka, na sio Biblia.
Hawezi kula meza ya Bwana.
Na hawezi akala meza ya Bwana, na sio Biblia hiyo.
Biblia bwana.
Biblia, kanuni ya Biblia, anayepaswa kula meza ya Bwana ni mtu aliyeamini. Hata mtoto hivi anapaswa kula meza ya Bwana. Hiyo ndio Biblia. Nje hapo tunadanganya Biblia tu. Kwa nini na prove hiyo? Kwa nini? Kwa sababu moja, Waisraeli walikuwa wanakula nyumba kwa nyumba. Jambo la pili, meza ya Bwana ni Pasaka. Meza ya Bwana imeanza kwenye Kutoka sura ya 12. Waisraeli wangelikula wakubwa, watoto wasingelikula mwana kondoo, wangelibaki watoto. Kwa hiyo kama unakula meza ya Bwana unamwacha mtoto, humpendi mtoto wako. Kwa sababu faida ya meza ya Bwana ni nini? Faida ya meza ya Bwana ya kwanza ni kuimarisha karama ulizopewa na Mungu. Mbili, kukumbuka kifo cha Kristo. Sasa swali linakuja hivi. Umesema kwa nini umesema mtoto ale meza ya Bwana, na condition ya kula meza ya Bwana ni mtakatifu, na mtoto inawezekana amezaliwa na dhambi? Biblia iko clear. Wakorinto sura ya 7 inasema hivi, kama baba au mama mmoja ni Mkristo, basi yule mtoto anatakaswa kupitia yule Mkristo. Kwa hiyo mtoto ni mtakatifu. Ila mtoto baba na mama wakiwa wapagani, yule mtoto akifa anaenda jehanamu. Kwa sababu baba na mama wote ni wanani? Wapagani. Sio mimi, ni Biblia. Ngumu kidogo eh? Mimi nimesema kuvaa kitambaa ni swala la imani tu. Mimi siwezi nikakulazimisha uvae kitambaa wala usivae, siwezi. Ila nataka niseme iko clear kabisa, ni sawasawa na kula. Sisi tunasema ukisoma Warumi sura ya 14 mstari wake wa kwanza na wa pili unaruka wa 5, inasema mtu mwenye imani dhaifu ula mboga, lakini aliye na imani kubwa ula vyote. Ni sawa sana swala la kitambaa. Kuna ambaye anajua nikivaa kitambaa ni sawa, nisipovaa ni sawa. Lakini kumbuka tunafundisha kuenenda. Unapoenda kuhubiri injili kwa wavaa kitambaa unatakiwa kuvaa nini? Ili wakusikie. Ukienda bila kitambaa hawakusikii chochote, kwa sababu umebeba mila yako. Na mnakumbuka jana tumesema nenda beba injili, usibebe kopo. Sawa, twende kwa haraka sana. Juzi tuligusa utangulizi na tukaanza kuonesha kwenye utangulizi ya kwamba Mathayo ameandika kitabu hichi kuonesha Wayahudi kuwa Yesu ni Masihi, na akajaribu kumfunua Yesu kuwa ni mfalme. Kwa hiyo unapojaribu kuenenda na injili unatakiwa kutambua huyu niliyembeba ni mfalme, na ujumbe ninao ubeba ni kumwakilisha, nimewaletea habari njema za Masihi Yesu. Kwa sababu hujabeba dhehebu, umebeba injili. Na injili ni habari njema iletayo nini? Wokovu. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa tukagusa kusudi la somo.
Tukaonesha kuwa kwenye kusudi la somo watu wengi hawawezi kuenenda na injili ipasavyo kwa sababu hawajui mbinu na hawaijui injili ipasavyo. Wengi wanachanga mapokeo, wanachanga mila, wanachanga na nini na Biblia. Kwa hiyo unapojaribu kwenda, nenda na neno ipasavyo, usiendi na mapokeo. Na hacha nikuambie rafiki yangu, unapojaribu kwenda, wale watu hawataokoka kwa sababu ya kuvaa vitambaa. Hawataokoka. Mfano, ukifanya kazi na watu wa Uarabuni, wao wanatumia meza ya Bwana nazi. Sisi huku meza ya Bwana tunatumia nini? Juice. Si ndio hivyo? Ehe. Lakini ukienda, profesa wetu mmoja Netherlands ametumia meza ya Bwana wine. Ngumu kidogo. Lakini utamwambia hapana, kidogo, ukizidisha sana unasinzia. Kwa hiyo wao ni mila yao. Wajerumani wanatumia hivyo wine. Wao ni mila yao. Kwa hiyo wewe sasa huwezi ukasema ninaenda kuwahubiria injili alafu nawaletea juice. Nani atakunywa? Wote wanakukimbia. Na yeye akija huko aweza akatuletea wine, anatakiwa kutumia nini? Juice. Bwana Yesu atusaidie sana. Kwa hiyo ni swala la kutambua mila na tamaduni. Kwa hiyo tukasema kusudi la somo, watu wengi wanaenenda na injili pasipo kujua kanuni za kule wanakoenda. Jana sasa tukagusa enendeni na maisha ya utume. Tukasema katika kuenenda watu hawana shida na maneno yako, watu wana shida na tabia yako. Profesa wangu mmoja kule Singapore, John Kaiser, akasema kwenye kitabu chake cha Tuwafanye Wanafunzi ukurasa wa 162, akasema kwamba tunafundisha tunachokijua, lakini tunazaa jinsi tulivyo. Wazazi wengi leo wanawakataza watoto wao wasinywe pombe, watoto wao wasitembee usiku, lakini unamkataza asinywe pombe, alafu wewe kesho au usiku anakuona umelewa nini? Pombe. Mtoto anafuata nini? Asinywe pombe au pombe uliolewa? Aha. Kwa hiyo unaweza ukashangaa tunahubiri tuache dhambi, tunaimba tuache dhambi, lakini watu wanatuona sisi tunatenda dhambi. Kwa hiyo wanafuata maneno tuache dhambi au wanafuata maisha yetu? Kwa hiyo tunafundisha tunachojua, lakini tunazaa jinsi tulivyo. Kwa hiyo unapojaribu kuenenda na injili, angalia maisha yako sana, kwa sababu watu wana shida na maisha yako, kwa sababu maisha yako yanakutengenezea uwezekano wako. Kwa hiyo ukienda na maisha mabovu, unasimama kueleza, watu wanasema yule anasema nini. Kwa hiyo tukajaribu kuonesha hapo, na pia tukaonesha kipengele chetu matokeo ya enendeni. Kwa hiyo tunapoanza kuonesha matokeo ya enendeni, tunasema kila kazi unayoifanya ina matokeo yake. Haijalishi matokeo hayo ni mabaya au matokeo hayo yatakuwa mazuri. Kwa hiyo kila wajibu uliopewa lazima ukuletee matokeo. Na hayo matokeo ili yaje vizuri, lazima utambue mila tatu za ulimwengu. Mila ya kwanza ni mila ya Europe, wazungu. Unapochukua injili kuibeba kwa wazungu, unatakiwa kutambua mzungu anatembea na mila mbili tu. Mila ya kwanza, ukweli na uaminifu, hahitaji vitu vingine. Usiendi kumwambia kule kwetu tukaombea wagonjwa, atakwambia ndugu, sawa, tumekusikia, tunahitaji kuona picha. Picha ilifutika kwenye simu, anaona moja kwa moja umefanya nini? Umedanganya. Kwa hiyo hata unasimama kuchukua andiko, unataka kuhubiri, fundisha unachokijua. Kama hujui, acha. Kwa hiyo jambo la kwanza kwenye matokeo, ili uanze kupata matokeo kwenye mila ngeni ya wazungu mfano, unatakiwa kusimamia ukweli na uaminifu. Na hili ndo ambalo watu wengi tumepishana na wazungu. Unaandika barua, nataka kujenga kanisa kama hili la tofali choma, amekupa propose, alafu unajenga nusu nyingine eti tulinunulia wachungaji viatu. Umepishana na mzungu. Bwana Yesu atusaidie sana. Kwa hiyo mila ya pili ni mila ya Asia, Waarabu. Unapoenda kuwainjilisha Waarabu, wao wanapenda heshima na aibu. Basi Mwarabu yeye hadili na vingine vyote, ndo waanzilishi wa neno shikamoo. Wanapenda heshima tu na aibu. Wao Waarabu huwezi ukaenda kuwainjilisha kama ni binti na sketi fupi, wanaona kwao ni nini? Aibu. Ukienda kuinjilisha na sketi iliyobana, wanaona ni aibu. Ndio maana umeona wameanzisha nguo zinazoitwa dira. Yaani wao wanadili na heshima na aibu. Na haya mambo unatakiwa kuyajua. Inawezekana unaweza ukawa na ujumbe mzuri, nyimbo nzuri, lakini ukivaa vibaya inapoteza huduma yako yote. Kwa hiyo mila ya tatu, mila ya Afrika. Sisi wa Afrika mila yetu sana imejengeka katika woga, hofu na nguvu. Leo ukimwona mtu ameingia kwenye maombi siku tatu, hanywi, hali ni kuomba tu. Uchukue mkaa, usagesage, uchange na unga, alafu uende uweke tu kidogo pale mlangoni kwake, na ametoka siku tatu kwenye maombi, hatafungua mlango hapo. Uchukue tu mkaa na unga, usiweke kingine, usagesage, alafu uende, si unajua rake yuko kwenye maombi siku tatu kavu, alafu nenda uweke pale mlangoni, hatoki. Akitoka tu hivi ataanza simu, bwana namuona ikau. Kwa nini? Kwa sababu wa Afrika tumejengeka na mila ya woga, hofu na nguvu. Hivi tunajua hata kunyanyua, ukimwambia mtu aje achukue box, box uliweke bure, umwambie aje alinyanyue hapo, ataanza nini? Kumbe liko bure tu. Wengi wa Afrika tumekosa fedha kwa sababu ya woga. Tumekosa fedha kwa sababu ya hofu. Leo kuna watu wanatumiwa pesa nyingi, ndugu zao wako Marekani wanawasaidia, lakini pahali ya kuweka biashara anajua nikiweka ninalookwa, nikiweka nitakufa. Woga na hofu tu, lakini unashindwa kujua kama kufa kupo, wakukuua uko na biashara na wakukuua una biashara, wote ni sawasawa. Bwana Yesu akusaidie sana. Kwa hiyo mtu anayetaka kukuua hajalishi wewe una nini, anakuwinda tu. Kwa hiyo tunapoanza kusema maendeleo ya Enendeni, tunatakiwa kuanza kujua wapo watu walioenenda vizuri na Mungu. Mfano, mtu wa kwanza ni nani? Adamu. Adamu katika kuitwa kwake alienenda vizuri, na katika kuenenda, kipindi yeye anaenda akafika eneo akaboronga. Lakini katika kuenenda kwake alianza vizuri. Sasa katika kuanza vizuri akafika mbele akaharibu, na katika kuharibu hakujijua kuwa ameharibu, akaanza kubeba lawama kwa nani? Kwa mke wake. Kwa hiyo kuna watu katika kuenenda na Mungu wanaharibu, alafu wakiharibu wanaanza kutupa lawama kwa wengine. Akashindwa kujua aliyepewa jukumu la kuenenda na ule mzigo alikuwa ni nani? Ni yeye. Akasema sio mimi, ni huyu mwanamke ulionipa. Bwana Yesu atusaidie sana. Kwa hiyo katika kuenenda na Mungu kuna walioboronga. Mtu wa kwanza kuboronga ni Adamu. Alijaribu kuenenda vizuri, lakini akafika eneo akaharibu. Na katika kuharibu akaanza kubeba shutuma kwa nani? Kwa mke wake. Kwa mimi nakusihi, unapoanza kwenda na Mungu vizuri, ukiboronga usibebe lawama kwa mtu, kwa sababu aliyeanguka ni wewe na anayetakiwa kutubu ni nani? Ni wewe. Bwana Yesu asifiwe sana. Mtu wa pili, Samsoni. Ukisoma ile Waamuzi sura ya 14, Samsoni aliitwa vizuri, akaanza kwenda vizuri, lakini kiburi ya nguvu za Mungu zilizokuwa ndani yake zilimsababisha yeye kwenda kuoa Delila. Na wengi sana wasomi leo wamefundisha sana, hata Yezebeli wamemfundisha kimakosa, hata Yona wamemfundisha kimakosa, lakini kila mtu ana uzuri wake. Mfano, wengi si wangapi wameshasikia Delila amefanya vibaya? Wangapi wameshasikia Delila amefanya vibaya? Wengi, eh? Na nyimbo si zipo, lakini hakuna mazuri ya Delila. Mfano, uzuri wa kwanza, Delila alikuwa anajua kumbembeleza Samsoni mpaka msikie. Leo wakina mama hawako tayari kubembeleza waume zao bwana. Wanashindwa kubembeleza waume zao.
Unashangaa mwanaume anaenda kumwambia aseke wewe lake tolia hivi. Tolia hii. Delila kufanya hivyo. Laiti Delila angekuwa anaenda kwa Samsoni tolia asingelijua siri. Lakini alijua kubembeleza. Jambo la pili la Delila, Delila alikuwa amejitoa kwa ajili ya taifa. Mimi kama ni nini lazima kieleweke kwa Samsoni. Leo wakina mama wajitoi kwa sababu ya familia zao. Akiolewa kwenye familia hii, hiyo familia mama mkwe ndo mbaya kabisa kuliko wengine. Anataka kila kitu kwao. Na huyo mwanaume alizaliwa. Bwana Yesu atusaidie sana. Kwa hiyo Delila ana mazuri, lakini Samsoni hakusikia. Na Samsoni alikuwa na nguvu ambazo si za kawaida, ambazo unakumbuka sehemu moja aliondoka akaua simba, na baada ya yeye kuua yule simba, wakaja anatoka na mama yake Gaza, wanaenda Timna. Akafika eneo fulani, mama yake akamwambia kwamba tuna njaa. Akafika pale akakumbuka, hapa nilimuua simba. Akaenda akamchukua yule simba, akakuta ndani ya mdomo ya simba kuna nyuki. Lakini cha ajabu alichokuwa analenga ni nyuki, ni asali. Asali. Swali, alipoleta zile nyuki, zile asali, nyuki haikumuuma? Lakini kiini chake ni kuleta nini? Asali. Mtu anayeenda na injili, kuna nyuki watakuuma bwana, lakini usibebe nyuki, beba asali. Kwa sababu kuna watu akila tu asali na nyuki, mdomo utafanya nini? Utavimba. Leo wachungaji wengi mnabeba injili na asali na nyuki bwana. Mnataka kuhubiri injili za kukomoana. Waimbaji wengi unasikia lobonga lokwela, nani kakwambia kanisa inaanguka? Nani kakwambia? Beba asali, usibebe nyuki bwana. Bwana Yesu atusaidie sana. Fundisha watu wapate uwepo. Na ndio maana mnatakiwa kujua aina nne za uimbaji bwana. Kuna nyimbo za ndani, nyimbo za nje, nyimbo za matukio. Unatakiwa kujua hiyo. Unaposema nyimbo za ndani hazihusiani okoka hata siku moja. Nyimbo za ndani tunazigawa mara nne. Ndani mnahitajika nyimbo za sifa, maabudu, faraja na matumaini. Basi hakuna mtu okoka okoka havihusu bwana. Okoka nenda nje, nenda baa kule ukahubiri okoka. Bwana Yesu atusaidie sana. Lakini utashangaa Jumapili, okoka okoka okoka. Sasa tumekuja kufanya nini kama unatuambia okoka tena? Kwa hiyo Samsoni akaleta, lakini hata hayo yote aliyoyafanya bado Samsoni aliboroka. Kwa hiyo inawezekana unaweza ukawa na nguvu nyingi za Mungu, unaweza ukawa na karama nzuri, lakini kutokusikiliza kwa makini neno la Mungu hautafika mbali. Aliboronga. Mtu mwingine watatu, Sauli. Ukisoma ile Samueli wa kwanza 15:22, Sauli Mungu alimuita vizuri, japokuwa wanadamu walimchagua, lakini Mungu alitembelea agizo la wanadamu pia. Lakini akaanza kufanya kazi ya Mungu vizuri. Lakini katika kufanya kazi ya Mungu, Mungu akamwambia nenda upige na usilete sadaka. Yeye moja kwa moja akaenda kupiga na kuleta nini? Sadaka. Mungu akamwambia nini? Sauli, kutii ni bora kuliko dhabihu. Wakristo wengi tunafikiria labda tunampendeza Mungu kwa kutoa sadaka. Nataka nikwambie, Mungu hafurahiwi sadaka ya mpagani hata siku hata moja. Mungu ana shida ya sadaka ya moyo wako kwanza, ndipo apate vitu vyako pia. Bila kuanza manukato ya moyo utapotea. Na hii ndio ambayo nilisema jana, maombi sio silaha. Niliona watu wengi walienda na mkanganyiko kidogo. Maombi sio silaha na haitokuja kuwa silaha na sio na sio na sio. Kwa nini? Mathayo sura ya 4, shetani anamjaribu Yesu. Anasema kama wewe ni mwana wa Mungu jitupe chini. Yesu akaingia akaanza kuomba, haleluya, nakemea. Ndio alifanya. Alisema nini? Usimjaribu Bwana, kwa imeandikwa. Itimizi silaha ni nini hapo? Neno. Waombaji wengi hawana neno, Wakristo wengi hawana neno, ila wana maombi mengi sana. Ukiwapa nafasi ya kuomba masaa mawili bila kupumzika, wanaomba sana. Alafu shetani akiangalia angalia, hata andikwe mutaye tu, anacheka. Kwa hiyo tunatakiwa kuwa na neno. Neno.
Ukiwa na neno alafu ukaomba, kuna vitu vitatendeka. Ila ukiomba bila neno unapoteza muda. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo tuwaone sasa watu walioenda katika njia nzuri. Japokuwa kuna watu walioenda katika njia mbaya, bado kuna wengine walienda vizuri. Hata tunaweza tukasema waimbaji wote ni wabaya, kuna waimbaji wazuri. Hata tutasema wahubiri wote ni wabaya, kuna wahubiri wazuri. Hata tutasema wachungaji wote wabaya, kuna wachungaji wazuri. Tunaujuaje uzuri wao? Maisha yao ya nyumbani, maisha yao ya mtaani. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo mtu wa kwanza aliyeanza kwenda vizuri ni Ibrahim. Ibrahim ameitwa. Ukisoma Takmudi na kuambia kutoka sura ya kwanza, sura ya 11, sura ya 10 ya 10 kwenye mnara wa Shinari, unaingia 11 machafuko ya mnara, 12 wito wa Ibrahim. Utaanza kuona Ibrahim katika chronology ameandaliwa na Nuhu miaka 13 kwenye history. Kwa hiyo ukianza kuangalia Ibrahim ameitwa akaambiwa toka katikati ya jamaa lako. Kwa nini neno lile toka? Alafu ukiangalia vizuri, toka katikati ya jamaa lako nitakubariki. Ukisoma version ya Ibro yenyewe hakuna hilo neno. Kuna toka katikati ya jamaa lako, ukikubali nitakubariki. Kwa sababu gani? Mungu hawezi akakuita toka katikati ya jamaa lako nitakubariki bila kukubali. Haiwezekani. Ni mpaka ukubali kwanza. Usipokubali hakuna baraka. Kwa hiyo Ibrahimu ameanza kuitwa toka katikati ya jamaa lako nitakubariki. Na hapa ndipo ambapo watu wengi wanakosea. Watu wengi wanaitwa kutoka dhambini, anaingia kanisani, lakini maisha anayoishi kanisani bado ni ya dhambi. Hitimizi huyu mtu bado ametoka kimwili, lakini hajatoka kifikra. Ndio maana tunasema kumtoa mtu Misri ni vyepesi, lakini kuondoa akili ya Kimisri ndani ya mtu si vyepesi. Kumtoa mtu dhambini ni vyepesi, lakini kuondoa akili ya dhambi ndani ya mtu si vyepesi. Watumishi wengi, kanisa nyingi leo bado tunaishi na akili ya dhambi kanisani. Bwana Yesu asifiwe sana. Ndio maana unashangaa huyu mwenzako akijaribu tu kukwambia umuimone na imu itu. Neno umejivuna maana yake nini? Bado uko na akili ya dhambi. Na kitu ambacho viongozi tunatakiwa kujua, viongozi wenzangu, kitu ambacho mnatakiwa kujua, usiongoze watu njia unayoitaka, ongoza watu njia Mungu anayoitaka. Maana watumishi wengi tunaongoza njia tunazozitaka sisi. Biblia, Musa alikuwa anaijua njia yote anayotembea, lakini Musa hakuongoza watu ile njia, alikuwa na maelekezo ya wingu. Kwa hiyo katika kumtumikia Bwana, ongoza watu njia Mungu anayoitaka, sio unayoitaka. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo hapo tunaanza kumuona Ibrahim. Ibrahim ameanza kuondoka. Katika kuondoka kwa ile sura ya 12 akakubali kutoka, na katika kutoka aliacha kila kitu. Leo kuna watu wanatoka dhambini kuingia kanisani na vitu vyao. Unashangaa mtu anatoka dhambini alikuwa mwongo, ameingia kanisani na uongo. Alitoka dhambini akiwa mchawi, ameingia kanisani na uchawi. Ametoka dhambini akiwa mtetaji, ameingia kanisani na utetaji. Nataka nikwambie, achana na hayo, kwa sababu unapoteza muda. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo Ibrahim yeye alikubali kutoka, lakini akatoka na Lutu. Na alivyotoka na Lutu, sura ya 13 akagombana. Nani mwanzilishi wa ugomvi ule? Mungu mwenyewe. Mungu alifurahia. Kwa hiyo kumbe kuna maugomvi mengine yanatokea, Mungu anacheka. Kwa nini? Kwa sababu kuna watu Mungu amewekea hazina, na ili ile hazina ifanye kazi, anaingiza ugomvi ili mtu ahame. Bwana Yesu atusaidie sana. Kwa hiyo baada ya kuondoka, ila bado tu Ibrahim anajinyenyekeza kwa Nuhu. Tuna nini na wewe? Mimi na wewe ni ndugu. Nataka nikwambie, mtu yeyote ambaye hana ugomvi utamjua hata kwenye kuongea kwake. Oshile tolambuimba nano mpaka eleweke, ujue hana mzigo. Mtu ambaye ana mzigo atakwambia hapana, ili tusigombane, nimekuachia wewe mwenyewe utajua. Kwa hiyo Ibrahimu alifanya hivyo, na mpaka leo tunamuita ni baba wa imani. Kwa nini? Kwa sababu aliheshimu kutembea na Mungu vizuri. Kumbe na wewe ukiheshimu vizuri kutembea na Mungu, na wewe kuna historia utaiacha, kuna historia nzuri utaiacha. Kwa sababu katika uongozi sisi tunasema Usiishi na mawazo yaliyokufa, bali kufa na mawazo yaliyoishi. Watu wengi leo wanaishi na mawazo yaliyokufa bwana. Lakini anza kujiuliza, leo ukifa watu watakukumbuka kwa lipi? Aidha watakukumbuka kwenye ugomvi, au watakukumbuka abengawe, au watakukumbuka eyo. Unakumbukwa kwa lipi? Leo tunawakumbuka wa Ibrahim kwa ajili ya mazuri. Watumishi wengi tumeshindwa kufanya mazuri. Usiishi na mawazo yaliyokufa bwana. Watu wengi wanaishi na mawazo yaliyokufa. Hata hichi kikombe tu hichi hapa kina maji, kikikaa hapa, kwa sababu anaishi na mawazo yaliyokufa, anaanza kuangalia pale kuko nani, hata kunywa. Anaishi na mawazo yaliyokufa. Anambia oh, alia ninacho uoa. Anaishi na mawazo yaliyokufa. Mtu mwingine unashangaa kila kitu ni imani, akiwekewa kiti chini hakai, anaangalia pale kuko nani rake. Nitasimama tu leo bwana, nimechoka choka sana, nasikia vibaya. Anaishi na mawazo yaliyokufa. Usiishi na mawazo yaliyokufa rafiki. Kama ni biashara, weka biashara, usiogope. Kama ni kusoma, soma, usiogope. Kufa kupo, hakutakwepeka. Hakutakwepeka. Unajua kwa nini pua imewekwa hivi? Maana yake utarudi tu. Hata ufanye nini utarudi tu. Kila kitu tulicho nacho ni udongo, ndio maana huwa kinaoza. Kwa hiyo tunasema usiishi na mawazo yaliyokufa, bali kufa na mawazo yaliyoishi. Mtu aliyeokoka, haijalishi ameolewa kwenye familia maskini, lakini akifa unasikia wazee wanasema mmebonde mwabile machuwela akinos. Ulia machuwela akimwetu mmebonde tamnatokea. Ishi na mawazo yaliyoishi. Usikufe na mawazo yaliyokufa. Maana changamoto tulizo nazo leo, kuna watu ambao watu wengine wanawalilia wafe ili watu wapumue. Bwana Yesu atusaidie sana. Kwa hiyo sio jambo nzuri, sio jambo nzuri. Mtu wa pili, Musa. Mtu aliyetembea vizuri, Musa. Musa alitembea vizuri, lakini katika kutembea vizuri kulikuwa changamoto. Na unakumbuka katika ability, katika maisha ya Musa alikuwa mtu wa kigugumizi. Na mtu wa kigugumizi ni mtu ambaye ana roho fupi. Ameanza kutembea na watu vizuri, lakini katika kutembea na watu vizuri ikafika eneo watu wakakata tamaa. Kipindi wameshavuka mto, kabla hawajavuka mto, wanaanza kuwaona Waisraeli wanakuja, Wamisri wanakuja. Watu wanaanza, Musa ni bora ungetuacha wapi? Misri. Kwa hiyo kama unaongoza watu na watu hawajaanza kukupa lawama, basi wewe sio kiongozi mzuri. Haijalishi wewe ni kwa master, haijalishi wewe ni mwalimu. Unaposimamia haki, simamia haki. Musa akawaambia hapana. Sasa kwa sababu mnawaona pale, kitu cha kwanza ambacho nawaambia, simameni imara. Kitu cha pili, hawa wa Misri mnaowaona hamtawaona tena. Kiongozi anapotaka kuondoka katika njia ya kweli, kuna changamoto. Lakini baada ya wao kufika, wamevuka wakafika Rephidim. Baada ya wao kufika pale, wakalia ya kwamba wapate nini? Mboga. Musa akasema, sasa kware zinakuja, lakini zile kware zikija, kila mmoja aogote kware kulingana na idadi ya nyumba yake. Cha ajabu, watu wanatembea njia moja, watu wanaomba sehemu moja, watu wametoka sehemu moja, lakini cha ajabu, mama ana watu 10, huyu ana watu 10, huyu ana watu 5, huyu ana watu 2. Cha ajabu, mama akapata kware 2 na ana watu 5 na ana watu 10. Huyu akapata kware ngapi? 7. Huyu wa watu 5 akapata kware 20. Huyu, kwa hiyo wengi wakaanza kuchukua, wale wa idadi ndogo wakaanza kuchukua kware nyingi. Angalia Mungu alivyowafanya. Mungu amefanya nini? Huyu aliyechukua vingi kuliko idadi yake akapigwa na njaa, aliyechukua vidogo akashiba milele. Kwa hiyo kuna watu wengine leo wanapenda kuchukua huduma nyingi kanisani, wanahisi labda wataenda vizuri, kumbe aliye na huduma moja anafanya vizuri kuliko aliyechukua vingi. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo katika kumtumikia Mungu wote tunafaa. Kama mimi ni mfagiaji, nirizike na ufagiaji wangu. Kama mimi ni shemash, nirizike na shemashi wangu.
Jamani, makanisa leo tumevamiwa bwana. Tunatakiwa kuwa wawazi sana sana. Hivi mnajuaga kwa nini mashemashi kwenda kuhesabu hela wanaenda watatu wanne? Hawaaminiki kanisani. Sasa swali, kwa nini mweke mashemashi msio waamini? Weka nje, itakuwa unaoamini bwana. Maana kama anatakiwa kwenda mwenyewe kuhesabu, muamini basi imetosha. Mpaka wawili watatu bamone. Bamone. Bwana Yesu asifiwe. Na nyie mmeweka shema. Shema si kazi yake ni kuhesabu hela. Nani kawadanganya? Shema si kazi yake ni kuhesabu hela kwenye Biblia. Vigezo vya shema ni vitatu bwana. Moja, awe amejaa Roho Mtakatifu. Mbili, awe na hekima. Tatu, awe na maarifa. Ndio vigezo vya shema. Hivi ni vigezo vya kuhesabu hela hivi? Shemashi ni mtumishi wa Mungu bwana. Stefano alikuwa shemashi. Filipo alikuwa shemashi. Aliyebeba injili Samaria, Filipo shemashi. Aliyeleta ghadhabu kubwa mpaka kufa, Stefano. Soma Matendo ya Mitume sura ya 7, sura ya 8. Ni eskatology nzima, ni Pentateuch nzima. Stefano anasema mpaka mwisho akasema, kisha nimeona mbingu zimefunguka. Stefano. Kama vile Yesu alivyosema Baba wasamehe, na Stefano alisema Baba wasamehe. Na kifo cha Stefano ndicho kilichokuwa kigezo cha Paulo kuokoka. Paulo aliokoka kwa nini? Kwa sababu kipindi wanamhukumu Stefano, wakamvua nguo ya Stefano, wakaitupa miguuni mwa Paulo. Roho wa Stefano akamvaa Paulo. Kwa kuna mtu unaweza ukamroga, kumbe ndio njia wewe kuokoka bwana. Kuna mtu unaweza ukamtegea, kumbe ndio unataka umjue nguvu ya Mungu aliyo nayo. Usiogope kama unasimama kweli kweli. Sema ukweli, tembea katika ukweli, ishi na ukweli. Mungu atajifunua. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo tunaanza kumuona Musa naye alifanya vizuri. Lakini mtu wa mwisho tunaanza kumuona Yusufu naye alifanya vizuri katika kutembea kwake. Kumbuka waliomuuza Yusufu ni ndugu zake. Na walimuuza nini? Makosa 10 yaliyofanya ndugu zake Yusufu. Na yale makosa 10 ndiyo yanayokula kanisa leo. Ndugu zake Yusufu, kumbuka Yusufu alikuwa hana shida. Kila wakienda analeta taarifa nzuri. Lakini ndugu zake wakaanza kupata shida. Wakapata makosa 10. Kosa la kwanza, wivu. Wivu tu. Leo watu tunashindwa kwenda na injili vizuri kwa sababu ya wivu. Wivu tu. Unajua dhehebu za Kiislamu ziko 174. Dhehebu hizi Shia, Ansari ziko 174. Lakini Muislamu mmoja akifanya debate na huyu MTAG, akitokea Muislamu kule hana swala la dhehebu. Anajua mwenzangu Muislamu amefanya nini? Amevamiwa. Lazima anaingia, anaacha amemponda huyu MTAG kwa sababu anamuita huyu ni kafiri. Lakini Qur'ani yake inatukataza kutuita sisi makafiri. Kwa hiyo lakini Mpentekoste akiniona mimi mpefa naongea na Muislamu akipita, wibaki mona ibaike. Wibaki mona ibaike. Anapita tu. Kama habari ya Yesu aliyofundisha Msamaria mwema. Ule ni mfano bwana wa Msamaria mwema, sio uhalisia, ule ni mfano. Lakini mtu wa kwanza alipita kando kwa sababu gani? Sheria ya kwamba akigusa damu amenajisika. Mtu wa pili akapita kando, sheria. Lakini Msamaria mwema anayesemwa pale ni Kristo mwenyewe, ambaye alikuja akajitoa sadaka na akamwacha kila mtu kwa mchungaji, na akasema nikirudi nitakulipa ujira. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo katika kutembea na Mungu kuna kitu ambacho natakiwa kuwa kunajua, kuna watu waliofanya vizuri. Yusufu hakuangalia hayo yote, lakini angalia alivyobebwa kule Misri. Hivi unafikiria sasa kwa vijana niulize, kama wewe ndo leo ungeenda kwa Samia uambiwe utembee naye atakupa chochote, unaweza ukakataa? Si utakubali haraka? Ni ofa eh? Lakini yeye alikataa. Unajua kuna vitu vingine kwenye Biblia tunaweza tukavichukua ni vyepesi, lakini vigumu sana.
Kupata majaribu kama yale ni magumu sana, lakini yeye akakataa. Ila alichokataa, ninachosoma kwa Yusufu vizuri, Yusufu hakurudisha jambo baya, lakini uwezo wa kutoa malipizi kwa ndugu zao alikuwa nao. Kwa hiyo unapotembea na Mungu, ninajua watu wengi watakutesa. Unapotembea na karama, watu wengi watakutesa. Kuna watu wengine hawatapenda karama yako, kuna watu wengine hawatapenda huduma yako, lakini pale unapotusua usirudishe jambo baya. Inawezekana wale watu wanakutesa ili siku moja waje kusarenda. Bwana Yesu asifiwe. Sasa hawawezi wakasarenda kama hawajakupitisha eneo. Mnakumbuka jana nilisema kwa Afrika hatujui kuandaa, tunajua kutesa. Usidanganyike. Kama ukiona kanisani unateswa sana, ujue hapo wanakuandaa sana. Na mtu yeyote aliyeandaliwa sana kwa mateso hababaiki. Hata mkimtikisa yuko imara. Mtajaribu kukaa vikao, atawaambia wale vikao ni weleana nao. Go utaruka. Basi. Kwa hiyo kitu muhimu sana. Sasa unapokuwa unaenenda na injili kwenye mila ngeni au sehemu tofauti, unatakiwa ukifanya dhambi, mambo makuu matatu yatapotea ndani yako. Ukienda kufanya huduma, haijalishi wewe ni mwimbaji, haijalishi wewe ni mtumishi, haijalishi wewe ni nani, ukifanya dhambi tu, mambo matatu yanapotea ndani yako. Jambo la kwanza, unapofanya dhambi utapoteza furaha. Ndio maana unaweza ukaona unavyoimba wiki hii, ukija wiki kesho ukifanya dhambi hauna shamra shamra kama wiki kesho tena. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo unapofanya dhambi tu unapoteza furaha. Na ukipoteza furaha umepoteza matumaini. Na ukipoteza matumaini umepoteza ujasiri. Ndio maana leo unaanza kuona watu wengi wanalazimisha watu kusimama kwa nguvu, lakini kumbe mtu anapoimba mwenye upako watu wanasimama wenyewe. Kwa nini? Kwa sababu unapoteza furaha. Na unapopoteza furaha hata hamu ya kuabudu hutakuwa nayo. Bwana Yesu asifiwe sana. Jambo la kwanza kabisa, ukifanya dhambi unapoteza furaha. Jambo la pili, ukifanya dhambi unapoteza ushuhuda. Unapoenenda na Mungu, ukifanya tu dhambi unapoteza ushuhuda. Hata ukifanya nini, ukisimama anakuambia yeye otenda kimona echile enu. Haujawahi kusikia mtu anatabiriwa, anaambiwa dhambi alizozifanya 2001? Na ameshaomba toba. Alifanya dhambi 2001 lakini mpaka sasa bado inakumbukwa. Na ameomba toba. Kwa nini? Kwa sababu ameshapoteza nini? Ushuhuda. Ili ushuhuda uje panahitaji nini? Muda. Panahitaji muda. Na acha nikwambie, ukipoteza ushuhuda umepoteza kila kitu cha maisha haya. Kwa sababu hata mtu akupe hela hivi mpaka akushuhudie. Hata mtu akupe cheo mpaka akushuhudie. Ndio maana tunafundisha hakuna haja ya kuhama kanisa wala dhehebu. Kwa nini? Kwa sababu kuhama dhehebu ni kupoteza ushuhuda. Kuhama kwaya ni kupoteza ushuhuda. Nyangania pale ulipo. Hakuna sehemu inayokosa mapungufu. Kwa hiyo jambo lingine, ukifanya dhambi unapoteza uaminifu. Unapoteza furaha, unapoteza ushuhuda na unapoteza uaminifu. Mambo matatu. Mtu yeyote anayefanya dhambi lazima atambue haya mambo matatu lazima yawepo. Sasa tumalizie hapa maisha baada ya kuenenda. Kwa ufupi, unapoenda, kazi zote unazozifanya kuna maisha baada ya wewe kwenda. Na maisha hayo huwa ni magumu kidogo. Maisha hayo huwa ni magumu kidogo. Kwa nini? Kwa sababu katika kuenenda kuna changamoto. Kila kitu unachokifanya kina mwisho wake. Lakini ule mwisho ukiwa mbaya utapotea. Ndio maana Yesu amesema hivi, atakayevumilia hadi mwisho ndiye atakayeokolewa. Kwa hiyo wote hapa hatujaokolewa. Bwana Yesu atusaidie sana. Ila wote tumeokoka.
Naeleweka vizuri hapa eh? Wote tumeokoka lakini hatujaokolewa. Kwa nini? Tumemwamini Kristo, lakini tutakuja kuokoka baada ya mwisho. Ndio maana unaweza ukamwona mtu anaweza akawa mtu mzuri, mtumishi mzuri, siku ya mwisho namwambia baina wewe na Mungu vipi? Simjui Mungu wenu mimi. Yaani kumbe mwisho ndo kuna mziki. Ndio maana Biblia inasema ajizaniaye kuwa amesimama na ajiangalie. Bwana Yesu atusaidie sana. Maana watu wengi wanaona fulani akianguka wanaanza kumcheka, huwa mimi muone iti sawa abi mwibe abo machamba manga. Na wewe unaweza ukaanguka kesho. Kwa hiyo msingi wa kiroho ni mwisho. Mwisho ukiwa mzuri ni bora kuliko mwanzo. Kwa nini? Kwa sababu anayejua mwanzo na mwisho ni Mungu. Lakini anayejua mwanzo wa mtu ni mwanadamu, lakini mwisho ni Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo katika kuenenda na Kristo unatakiwa kuanza kujua mwisho wako ulikuwaje. Na ukianza kutambua mwisho wako, utaanza kujua maisha yangu ya baadaye yatakuwa mazuri. Kwa sababu sisi tunasema kwamba kila mtu anajijua zaidi ya mwenzake anavyomjua. Na hata tunaona tukifumba macho hivi hivi hapa hivi, tukisema tufumbe macho tuombe, kila mmoja anajua yeye ni wa Mungu au ni wa shetani hapa hapa. Kwa hiyo kila mmoja hivi anajua hichi ninachokifanya, nikifa sasa hivi nitaenda jehanamu, anajua. Bwana Yesu atusaidie sana. Kwa hiyo katika kutembea na Mungu, kama unajua wewe maisha yako huko kanisani, lakini njia yako ni jehanamu, ni bora uache, kwa sababu unapoteza muda. Na ni bora, mimi nawaambiaga watu kila siku, wewe unashangaa ni Mkristo lakini unakunywa pombe. Si, na Ukristo umekataa kulewa. Si bora uache uwe mpagani ufungue baa kubwa ili upate hela na huku unakunywa huko wazi, kuliko kujificha. Kwa sababu ukiwa mpagani kuna biashara ambayo utajiachia, lakini ukiwa Mkristo kuna biashara nyingine itafanya nini? Itakataa. Lakini leo unashangaa watu ambao wamo kanisani lakini mambo wanayoyafanya, picha kwa sura tunamuona yuko kanisani, lakini kwa maisha yake yako nje ya kanisa. Kwa hiyo mwisho wa kuenenda na Kristo ni kuonesha muonekano wako udhibitishe ya kuwa wewe ni Mkristo kamili. Na katika kuenenda huko kwa kudhibitisha maisha yako, unatakiwa pia mfano wako uonekane kwa watoto. Sisi tunasema hivi, ukimuona mchungaji wa kweli anayesimama kwenye kazi ya Mungu kikamilifu, amezaa watoto 10 na wote sio wachungaji, huyo mchungaji anatakiwa kutubu. Bwana Yesu atusaidie sana. Hiyo ndio reality. Kwa sababu huwezi ukazaa mbuzi na wewe ni mchungaji bwana. Lazima uzae kondoo. Huwezi ukazaa wapagani tupu, haiwezekani. Itimizi hujui unachokifanya. Kwa hiyo kama umeokoka, wewe ni mwimbaji, lazima uzae watoto, miongoni mwa watoto watoke waimbaji. Kama wewe ni mwalimu, lazima utazaa walimu. Hivi nikuulize swali. Kati ya kondoo, kati ya mchungaji na anayechunga, kati ya kondoo na anayechunga kondoo, nani anazaa mwenzake? Kati ya kondoo na mchungaji, nani anazaa kondoo? Kondoo ndo anazaa kondoo? Mchungaji ndo anazaa kondoo? Nauliza, kati ya kondoo na kondoo na mchungaji na kondoo, nani anazaa mwenzake? Kondoo na kondoo. Mchungaji anazaa kondoo. Mchungaji anazaa mchungaji mwingine, kondoo anazaa kondoo. Sasa leo tunataka wachungaji wazae Kondoo wapi na wapi, na haipo hiyo andiko. Kondoo wanazaa kondoo wenzao. Mchungaji anatafuta mchungaji mwingine wa kulinda kondoo. Basi. Kwa hiyo kazi ya mchungaji ni kuandaa, kufundisha, kutiisha. Lakini cha ajabu leo tunataka mimi mchungaji niwe ninazaa kondoo. Ndio maana uzinzi ni mwingi bwana. Hakuna mchungaji aliye na uwezo wa kuzaa kondoo, hayupo. Ni mpaka kondoo azae kondoo mwenzake. Na hapa ndipo ambapo huwa tunauliza hili swali. Kila siku huwa nauliza hili swali langu. Kati ya lori na trafiki kipi kina nguvu? Kati ya lori na trafiki kipi kina nguvu? Kati ya lori, si mnajua kamio na ruraje. Kati ya ruraje yano na kamio beniwete makala. Olo, yani olo ni maana kabisa. Trafiki. Hao moja trafiki. Aliye na nguvu ni lori. Lakini trafiki ana nguvu. Trafiki ana mamlaka. Lori ikija hata ni lori 10, trafiki mamlaka yake akifanya tu shap, unasimama afu anaenda kuongea kwenye simu. Lakini kinachompa trafiki mamlaka ni nini? Nguo. Akiwa hana nguo, lori inampitia. Wakristo wengi leo tunataka nguvu lakini hatuna wokovu. Matokeo yake magonjwa yatatubeba, shida zitatubeba, kwa sababu tunataka kumwomba Mungu kwa nguvu. Baba, shuka, haleluya. Sema haleluya. Kanyaga shetani, aende kuzimu, ashindwe kabisa. Shetani anacheka. Lakini ukiwa na mamlaka inasema mtanyoosha mikono juu ya wagonjwa na watapokea afya. Haihitaji kelele. Wengi leo hatutaki kupata mamlaka. Tunataka kuwa wane lori. Tunataka kuwa na lori. Ni mie, bila mie hapa hakuna mwingine. Nimesema, nimesema. Tunataka ni sisi, lakini mwenye mamlaka anaangalia tu. Katika kanuni za kiroho hakuna nimesema, nimesema. Kanuni za kiroho imesema tumesema, tumesema. Ndio kanuni za kiroho. Kanuni za kiroho hakuna huyu ni kaka yangu. Kanuni za kiroho kila aaminie ni kaka yangu. Kanuni za kiroho hakuna eti ya kwamba mimi ninajua wala tunaweza. Kanuni ya kiroho ni sio ninaweza, tunaweza. Wala hakuna ninajua, tunajua. Maana Biblia inasema tunayaweza mambo yote katika yeye atutiaye nguvu. Na Mungu atubariki sana. Yesu, tunakushukuru kwa jioni ya leo. Zungumza nasi, utembee nasi ili tupate kujua mamlaka yako kupitia maisha yetu, ili tukuwakilishe kikamilifu, maana tunakuomba mwisho wetu uwe mzuri kuliko mwanzo. Kwa utukufu wa jina la Yesu. Amen. Nafikiria kuna swali? Mbarikiwe.
Yesu asifiwe. Jina la Bwana libarikiwe. Shangilia, shangilia, shangilia kwa utukufu wa Mungu. Asante sana. Tumeshiba, tumekula vya kutosha kabisa. Naamini kila mtu amesikia neno la Bwana. Mwalimu, Mungu akubariki sana. Aendelee kukulinda. Asante. Bwana Yesu asifiwe. Tunapita na hicho kipindi cha neno la Mungu. Yaani kuna vipindi vingine vinasogea, maana baada ya kipindi ni kipindi. Kwa muda huu ni muda wa kumkaribisha mhusika wa matangazo.
Nikuombe kiongozi wa matangazo usogee na utaratibu mwingine ambao utakuwa umefuata. Karibu.
Wanaume 85, wanawake 176, watoto 92. Bwana Yesu asifiwe. Sijapata idadi ya watu wote. Niseme kwamba kwa yeyote ambaye aliyedondosha kitu amuone huyo shuta hapo. Bwana Yesu asifiwe. Nisema kwamba leo hatuna matangazo mengi kwa sababu kuna vitu vingi vya kufanyika. Karibu, karibu mwenyekiti.